Onyesho lililopita katika Panguso. Sikia mama, uko hai kwa sababu moja tu, ni kwa sababu umenizaa.
Wewe ndo ulotomaswa na ule rais wa mitaa, sijui Kipunje, sijui nani.
Wewe mtulie, wewe mpumbavu nini umetumwa?
Wewe mimi nakupa show bure, kutongoza bure na kupiga show bure. Wewe nishughulikie, hapo mimi mwepesi.
Hutaki kukanyaga hapa maisha yako yote, unachotafuta ni nini?
Oh, nyinyi wanangu. Yaani nyinyi wanangu usifananishe wanao na wanangu.
Tena na hapo bado sijamwambia baba kwamba ulitembea na bwanangu.
Katika maisha yangu sikuwahi kumpenda mwanamke kama nilivyompenda mama yako.
Kama mtu anaweza kufa kwa asali, kwa nini umpe sumu?
Mimi nilikuwa naomba umkate na mikono au vidole ili hata hiyo bange uliyozungumza siweze kuishika. Bange tu wetu namvutisha wenyewe.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso. Tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi. Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso, ae mai. Wolo wolo, wolo wolo, wolo wolo baba mwe pa mwana wao. Wolo wolo baba mwe pa mwana wao. Ai mai.
Nimekuletea zawadi na matunda pamoja na zawadi nyingine. Lakini hii zawadi nyingine sasa siwezi kukupa mpaka uoteni mimi.
Labda nikupe mji.
Eti anipe mji jamani. Hii ya wapi? Mtu anawezaje kumpa mji mwanae baba? Yaani wewe mimi ni mji wangu tosha. Ukizingatia tumepotezana kwa muda mrefu sana. Sasa kwa nini ujihangaishe mimi kunipa mji babangu?
Sawa.
Nimekuletea zawadi yako simu.
Nipe basi.
Nikupe uiangalie.
Asante sana mwanangu.
Haya.
Tena kakako alisema kwamba kesho ataniletea simu. Sasa madhali umeniletea, umempunguzia mzigo. Ndio maana watu wanasema kwamba usitupe mtoto, kuna siku moja atakufaa.
Unamaanisha nini kusema usitupe mtoto?
Sikitu. Unajua ulizaliwa njiti na mama yako akukupenda kabisa. Alitaka uishi kijijini, yani akupeleka kwa bibi yako ukaishi kule kijijini. Lakini nilikataa kata kata, nilikataa kabisa. Na baada ya hivyo akawa hataki hata kukubeba, ukawa na shida na mimi mama. Na wakati mwingine ilifika hatua hata nikienda kazini naenda na wewe. Sasa ndio maana nasema usitupe mtoto.
Evans, tafadhali usinifanyie hivyo. Unajua kuwa hakuna mwanamke ambaye anakupenda zaidi yangu.
Vero, inaweza ni kweli hamna mwanamke ambaye ananipenda zaidi yako. Sema siwezi nikakaa kila siku nagombana na wazazi wangu kwa sababu yako. Siwezi Vero, siwezi kabisa.
Siwezi kuelewa kirahisi kiasi hicho. Evans, wewe umekuwa ni mwanaume aina gani unashindwa kupigania mapenzi yako? Sikutegemea kama unaweza kuwa dhaifu hivyo. Evans.
No, it's okay, baby. No, come. Tena imekuwa vizuri umekuja. Huyu ni ex-girlfriend wangu anaitwa Vero, na huyu ni my future wife anaitwa Jennifer.
Nice to meet you, Veronica.
Oh. So wewe ndio yule kahaba ulikuja kunibia maisha yangu, si ndio?
Eti umenitaja?
Baby,
Evans, no. Nataka huyu dada aniambie tafsiri ya neno lake. Unless otherwise siwezi kumwelewa.
Huwa sirudii mara mbili. Ulichokisikia ndicho nilichotamka.
Wow. Okay. Good. Evans, darling.
Yes, baby.
I'm ready to be your wife.
Are you for real? This is a great news.
Nimegundua kwamba hukuwahi kupata mwanamke sahihi.
Na wewe ndio utakuwa mwanamke sahihi kwangu.
Oh yeah.
Yeah.
I'm here.
Alafu na wewe nisije nikakuona tena hapa ofisini kwangu. Usinipigie simu na usinitafute tena. Futa na namba yangu kabisa. Nikitoka hapa nabadilisha na namba ya simu, sitaki kukuona tena. Naomba toka huko ndani. Naomba toka. Toka.
Vipi, unaendeleaje?
Yaani wiki nzima utajisikia kuumwa. Najisikia ovyo ovyo.
Hivi siku zako umeziona kweli mwezi huu? Au ndo mambo wewe shoga yangu?
Mungu wangu. Alafu unajua kweli mwezi mzima sijapata siku zangu.
Mimba hiyo. Hivi mwenyewe ujione ulivyokuwa mchachu mchachu.
Sasa itakuwaje?
Itakuwaje nini? Hapa cha msingi tutamsubiri kaka aje ndo kutushauri. Labda nikuulize na wewe mwenzangu, hiyo mimba ni ya Geazi au ya Jonija?
Kwa matendo Geazi, bora mimba nimpe Jonija.
Mungu wangu. Wewe. Yaani ndio unaanzisha balaa kabisa.
Sasa lazima nitafanya.
Huyo kaka unafikia kijua ile balaa itakuwaje? Yaani ninavyomjua kaka yetu sisi, akubali kabisa ile tumbo umpe Jonijo. Wewe usimtanie wewe. Ili umelianzisha na ulimalize mwenyewe.
Nacho.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Tuntu kama tuntu.
Wanaita tuntu.
Kwanza tuachane na yote. Vipi kwanza safari yako vipi ulikwenda, umefanikiwa ndo bila bila?
Safari yangu ina mafanikio makubwa sana.
Wow.
Huwezi amini. Kumbe bwana si kitu, yule niga sio mume wake. Hajawahi kuolewa, hajawahi kuishi Masaki. Yaani nilipopata hizo habari nilichoka sana.
Wewe. Sasa yule aliyowafumania alikuwa ni nani?
Yaani brother yake. Yaani brother yake toka nikutoke kabisa. Afu isitoshe mbaya zaidi kilichoniumiza, yani mpaka nikajikuta kwamba napatwa na ganzi. Unakumbuka nilivyoniambiaga sijui anakwenda kuhani msiba, sijui mimi naenda kuhani msiba wa shangazi yangu.
Yes. Ndio.
Unakumbuka? Yule sio shangazi yake. Yule ni bibi mkubwa wake na wanakaa pamoja. Kwa kifupi, si kitu na genge lake. Wamenitandika, wameniingiza mjini. Mnyama mkali.
Umepigwa.
Wameniingiza mjini bro.
Da, kweli jamani mjini shule. Sasa tunafanya nini sasa?
Wewe unajua tazama. Niga fulani moja moja kuta kuna vitu nyingi sana. Kuna gari limechomoka chomoka hivi. Pesa kubwa yule umeona. Waone kama mkubwa mkubwa. Inaona ni brother yake si kitu.
Nini tukuelekea mstari wa kutosha ili tuweze kubandikia kitu kikubwa. Unajua hivyo familia wetu za kuingilia kati ndipo tunapata kadi yetu pamoja na pesa yetu
Jua kwanza wanamalizana wahuni kwa wahuni. Na wameniahidi kwamba watanisaidia. Mimi ni hapa nimerelax, niko raha mustarehe kabisa. Hebu tuwape nafasi afu tuone mambo yatakwendaje.
Tuntu kama tu.
Tuntu mnyama mkali, alama hatari. Ukiniomba lift na kupa na gari, na kuacha kwako afu nakuachia na gari.
Lakini mimi na imani kwamba tutafanikiwa ndugu.
Bila shaka weka nukta kubwa afu anza na herufi kubwa. Hata mimi nina imani hiyo, huwezi kuamini. Au wewe ofisini au leo Jennifer aingie.
We, angekuwa yupo sasa nafikiri ningetoka. Niache nigeuze wewe. Sasa ndugu, baadaye kama kitu.
Haina noma Jacob.
Nirudi.
Jacob bwana.
Oh, it's great my lovely daughter. Kwa hiyo uko wapi kwa sasa? Okay. Sitaki nikupotezee muda wako, ila baadaye nataka tukutane nyumbani mwanangu. Nakupenda pia. Mwah. Yes. Yes. Jennifer, you made my day. Wherever you are, whatever you do, I love you so much, my queen. Yeah.
What is it, Comrade Kuka?
Ah, le Professor Antonio Deogratias Lutazingwa.
Yes, it's me. Talk to me, Comrade Kuka.
Everything is okay.
Don't understand. What is it? How is it?
Unaga mambo mwaka mtao. Yaani kama amepanga kunishughulikia yeye naenda kunishughulikia. Mimi ninapoenda kuvikata. Si vya buku jelo. Mimi nimpe vya shilingi ngapi, vya 200 vyo. Ile na kunidangisha mimi mwenyewe nadanganya. Haina jina. Nakwenda sijaru wala nini. Asubutu. Ita nipeke mwana baba. We mwali we. Basi kitu. Hii wasi kitu we.
Wewe.
Mama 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 mama. Wewe kutoka vitu leo. Hii. Wewe.
Kinachokuchekesha?
Umejiandaa sana. Yaani wewe umejiandaa sana, unaona kama utalipwa hela. Mama ajifanye jelo fulani na sikonkodongo.
Call me J-Lo.
Mama ne. Mvangongingo. Yaani unajifanya mtu fulani hivi kama jelo fulani yani.
Sasa nikipiga kofi sema J-Lo.
Asubutu. Asante.
Nikipiga kofi tena sema J-Lo. Umeelewa?
Yaani watu walionyata wanajikubali. Ndio nachokupenda shoga yangu.
Sasa wewe subiri sasa nikwambie shoga yangu. Nimechelewa kwa sababu nilikuwa natoa uvundo wa Mwananyamala.
Nini? Nakuona umepitia vitu vya kimantoni.
Sasa huko ninapokwenda naenda kukukalisha kweli.
Najua na mimi nimejipanga, nimesugua.
Eh? Nimekuona unapojipodoa. Ila sio kwa mikopo hiyo.
Wewe. Sasa sikiliza, naenda kunitega. Mama leo naenda kunishughulikia, yeye sema kunishughulikia, mimi naenda kumshughulikia yeye. Hata sijui nikampiga viuno vya buku au vya 3,000.
Umejiandaa?
Nimejiandaaje vya buku jela tu nikipalia lia nampandisha juu. Mama nitoe na kama siku tu hapa mpaka nijengee nyumba. Jikaze.
Okay.
Sasa unaondokaje? Mimi sasa si nataka nikupe ile issue.
Nini tena?
Wewe sasa sikiliza, nimesahau. Kitu kimekuja kulimemba. Sasa kuja ule kipusungu wako, kipusungu fulani hivi aliona hatari tu kama umeona kama Masaki. Nikaona do. Wewe una hatari. Akaniuliza kitu kwa nikamwambia sijui mimi. Toka mbele huko. Asiondoke. Mama njoo njoo njoo, nikasema nikimpeleka mpenye.
Sikiliza.
Eh.
Ina maana kumbe yule sijakufahamisha.
Sasa sijasema, hujasema.
Sikiliza sasa nikwambie shoga yangu yule ilivyokuwa. Yule si yule bwanangu ambaye nilikuambia kwamba siku ile tulichonga ishu na kaka Kipunje.
Kipunje na mambo kitamkuta kitu.
Sasa ikawa noma sio noma.
Haki ya Mungu.
Kipunje kuna na washikaji zake kina Tangazo kina nani. Mimi si ndo nimeenda na yule bwana yule.
Namuelewa.
Tumeingia ndani, shoga yako fanya kama unaniona una ukomando wangu.
We.
Nisijetishe. Yule kaka anaingia huyu hapa. Mimi nisijilize.
Wewe unanitisha bwana, unanitisha bwana.
Mume wangu.
Unanitisha basi, unanitisha.
Si kitu hujaniambia mimi kama uliolewa, si kitu kwa nini? Niko ndo mume wangu huyo.
Sikiza.
Huyo ndo mume wangu huyo.
Ukasahau kumwambia why me, why me. Sasa sikiliza. Mimi nikasema lakini ningeleta mpenyoni. Yule angekuleta station mule. Police station najua hujanielewa. Yaani station hiyo shortcut. Hatari.
Ila sasa yule umjui, wewe ungeongea sana na dili lenyewe utalikosa. Yule mwamba.
Ah, we. Eh?
Yaani nikimleta hapo huo mziki wake, wewe mwenyewe unatulia, mimi sinaga show za kibabe, twende nikakuuze huko.
Wewe sikiliza. Sasa mapatano huko huko.
Unapata na nini? Wewe unaniamini huniamini?
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Kama hutaki baki.
Azia kakopo mtu unajua kumumwili. Twende fresh, hamna normal. Mimi niko fresh.
Tangulia nikusaminishe.
Ba.
Maana tunaanza kuchunguzana miondoko.
Wewe mimi nina nyama nyingi, huyu ana wasiwasi na mimi.
Wewe tangulia. Hizo nyama tutangulia nikusaminishe.
Sisi. Wewe vipi wewe?
Shoga zako hizo nyama.
Jennifer na Evans wamekubaliana kuoana na kwa sasa wapo pamoja wanakula maisha.
Really?
Yes sir.
Wow! Good. Thank you, God. Always God is good.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Tunasema yeye ndio Mungu.
Yes.
Yeah.
Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Tule. Ah, come on. Go. So now we have to make preparation now.
Yeah. Inabidi tufanye maandalizi.
Yes.
Yeah. Ndio wakati wake sasa.
Good. They made our day.
Okay.
Wow.
Asubutu. Wewe mwendazimu kweli? Wewe hujanibwipu.
Wewe nimekuja muda mrefu na kusubiria hapa rafiki yangu.
Ba, huyu hajanibwipu.
Eh?
Sijadipwika wala nini? Wewe simu mpige leo.
Nimekusubiria muda mrefu.
Ah, wewe sijaona message, sijaona message, sijaona message.
Unanichelewesha basi, una muda unataka kijiweni. Fanya yako pale
Bwana wewe
Wewe
tuondoke.
sikiza wewe.
nini?
Wewe malizana naye bwana tuondoke.
Unanichelewesha, tuondoke.
Huyu ananichanganya, afu mimi kuna siku nitamgaia huyu.
Mimi sitaki maneno.
Tuondoke baba, kele ya nini?
Wewe nitakupa.
Tuondoke.
Maana una umechoka sana kunipeleka kwenye madanga yangu.
Tuondoke bwana. Unanichelewesha na kijiweni.
Nitakupa. Mbona nini utaki? Kaa twende. Mambo sio mengi.
Unasemaje?
Ba, mimi ndakuonyesha nyama zangu.
Ha?
Nyuma eh.
Sasa mimi na wewe nani wa kuonyesha shepu yake huku nyuma?
Ba, huyu mwendazimu kitu kimetulia hichi.
Wewe alokuambia kima changu kimetarda. Kimetarda. Unanizungumza na wewe.
Mwendazimu.
Alafu kumbuka kwamba unaongea na nani na jina ila anayekupa kazi. Lakini niondoke uende peke yako.
Kazi wanafanya sio nafanya mimi mwendazimu niweka hapo.
Sasa nani bosi wako?
Kaa twende. Ba, anza kunibashia. Huyu anza kunibashia yake Mungu. Anza kunibashia dogo. Twende wewe.
Kwa sababu mteja wangu wa kwanza wewe hapo. Kwa leo ni mteja wangu wa kwanza.
Unaona eh?
Wacha mimi nikae, wewe taa za kombe kaa nyuma.
Asante. Sasa mtumia nyama. Wewe bwana.
Kumetimia nyama mimi hichi ni nini?
Twende bwana.
Mimi nakalia nini? Shuba miti.
Huyu ana kazi huyu. Basi anakimbilia kukopwa tu. Haya kaka kaa vizuri kwa.
Wewe usinidondoshe mimi.
Ba, huyu mwendazimu sasa tashikia wapi?
Mpaka unishike. Usinishike humu.
Twende kakubashie mbele kwa.
Jamani. Umeona hivyo kwa zigo? Umejiona hivyo kwa zigo?
Babu twende bwana. Haya twende. Let's go.
Pole sana mama.
Shapoa mwanangu.
Vipi, unaendeleaje sasa?
Ah, namshukuru Mungu mwanangu, sijambo. Hivi nimefikaje fikaje hapa mwanangu? Mbona sielewi?
Sisi tulikuwa kwa Bi Mtumwa pale tunakunywa chai, kutoka mazoezi tunakunywa chai pale.
Mm.
Mara ghafla tukakuona unatembea na alikuona huyu Lusako. Toka umeanguka tu, kwa hiyo tukakuchukua na kukuleta hapa.
Mm. Nashukuru, asanteni wanangu. Vipi na wewe Lusako unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Kaka
Kipunje ana nini itunza na anakunijali na anamkubali.
Anakubali pia.
Naendeleaje sasa hivi?
Ah, namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Aha. Okay. Si mlikuja wanne?
Wameenda nyumbani dokta.
Aha. Kwa hiyo ni nani anaweza kusikia majibu ya mgonjwa?
Mimi nafikiri kaka na mama wanatosha. Acha mimi niwapishe.
Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa.
Ah, pole sana mama. Yeah, sasa hivi mama anaendelea vizuri na tumempatia vipimo vyote ambavyo vinatakiwa apatiwe, na sana sana hapa ni masuala ya stress, na natakiwa nyinyi sasa ndio mtengeneze mazingira ya kulinda hiyo ili asipate shida. Na tumejaribu kumpima malaria, tumempima typhoid, tumeangalia pressure, zote ziko sawa. Ziko sawa. Kwa hiyo anaendelea vizuri. Yo, hongera sana mama.
Asante sana.
Yeah. Ila sasa kuna kipimo ambacho tumemalizia kimeonyesha kwamba mama mjamzito.
Unasemaje?
Ni mjamzito wa mwezi mmoja. Kwa hiyo hongera sana mama. Hongera sana.
Oh, dokta, naomba utumishi.
Ni sawa, lakini tunatakiwa tupite hapa shari kwa ajili ya kulipia bili kwa sasa. Shari.
Wewe mwanamke kigagu la mwanga, mchawi mkimbiza nyungu usiku. Hivi yote umefanya ndio umetufikisha hapa, si ndio? Kosa langu ni lipi kwako? Kukutunza, kukujali na kukuthamini wakati wote tangu baba alipoondoka kwenye maisha yako, sikuwahi kukutelekeza hata mara moja. Umewezaje? Imekuwaje mama yangu wewe? Hivi mama, kweli umri huu ndio unaenda kubeba mimba wewe? Una uwezo wa kupambana leba? Unaweza kushindana na vichenjene kwenye kuzaa watoto? Hujioni kama wewe ushakuwa gari la mkaa usiku jioni umekwisha? Unasubiri nini wewe kwenye ulimwengu kama sio kufa? Mama, mama, umeona unilipe haya baada ya msaada na heshima kubwa niliyokupa kama mama Kipunje? Labda ni mimi najiuliza maswali ya kijinga. Hivi ni kweli mama hukuweza kutumia hata kinga? Ha! We kiboko. Yaani we hatari kabisa. Yaani mimi sina mtu naweza kumfananisha na wewe.
Wololo, wololo, wololo baba mwe mwana wao. Wololo baba mwe mwana wao. Ae mai. Tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja na panguso baba, tumekuja na panguso, tumekuja kupangusa maadui wa taifa. Tunapangusa ujinga, tunapangusa maradhi, tunapangusa na umasikini, tunapangusa na usaliti, tunapangusa ulevi, tunapangusa dhuluma, tunapangusa udangaji pamoja na ngono zembe. Tunapangusa madawa ya kulevya. Aiwe baba we baba, ai mama we mama, ai kaka we kaka, ai dada we dada. Haya twende panguso, Mama panguso, haya twende panguso. Mama panguso,